Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tunafahamu siku za hivi karibuni kulikuwa na, yani leo ajali, kesho ajali, kesho kutwa ajali, mtondogoo kunakuwa na ajali. Yani ajali zilikuwa ni ajali sana mwendelezo. Kwa sasa wakati waziri kwa maana tunasema waziri mstaafu, waziri ambaye alitenguliwa kwenye nafasi yake Mwigulu Nchemba, kwa sasa amebaki kuwa ni mbunge baada ya kumkabidhi nafasi Kangi Lugola. Wakati alipokuwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Kangi Lugola wakati anaapishwa na mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, alimsisitizia kitu kimoja. Cha kwanza, Rais Magufuli amechoka kutuma salamu za pole, kwa maana salamu za rambirambi, lakini kitu kingine ni kuhakikisha anapunguza ajali za barabarani, lakini mambo mengine ni kuhakikisha na angalau apunguze namna ambavyo matukio yameendelea kutokea katika nchi ya Tanzania, na akamhakikishia kwamba mimi nitakwenda kuyamaliza kabisa kutokana na namna ambavyo umeniamini, lakini asante kwa kuniamini na asante na kwenda kuwatumikia wananchi na kulitumikia taifa hili la Tanzania na kukusaidia katika nafasi hiyo. Sasa katika hilo, mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ameungana na Waziri Lugola. Mbunge wa Kigoma mjini kupitia ACT Wazalendo Zitto Kabwe amefunguka kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola aliyehutubia akiwa wilayani Uvinza mkoa wa Kigoma ndiye Kangi halisi na si mwingine. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, Zitto amempongeza Waziri Lugola kwa agizo alilotoa wakati akihutubia wananchi wa Uvinza, ambapo aliagiza jeshi la polisi kutoa dhamana kwa raia muda wote siku 7 za wiki. Hii taarifa tulizungumza sana kwa siku za hivi karibuni, kwa maana ya namna ambavyo siku za Jumamosi na Jumapili imeonekana sio siku za kufanya kazi, na Kangi Lugola akaja na kusema kwamba mtumiwa anatakiwa apewe dhamana, haki yake ya msingi ndani ya masaa 24. Sasa Jumamosi na Jumapili ni siku za kazi. Kama mtamshika Ijumaa alafu mweke mpaka Jumatatu, kesi yake ni ndogo ambayo kwa namna moja ama nyingine inahitaji dhamana, ni lazima tujue namna gani ambavyo tunatakiwa kufanya. Sasa Zitto ameandika, Kangi Lugola aliyezungumza akiwa Uvinza Kigoma ndio Kangi wa ukweli. Afisa polisi aliyejiuzulu kazi kwa kulazimishwa kuachia majambazi aliyekamatwa, mbunge aliyekuwa akitaka reform ya polisi, huyu ndiye Kangi halisi, aendelee kuwa Kangi halisi, dhamana kwa raia. Akaandika 77 days. Septemba 30, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola alitoa agizo kwa jeshi la polisi nchini kuhakikisha dhamana kwa watuhumiwa inatolewa kwa saa 24 katika siku 7 za wiki, tofauti na zamani ambapo ilikuwa inatoka mwisho wa juma jioni. Inatoka mwisho wa Ijumaa jioni, Ijumaa kama kesho jioni dhamana pengine inatoka au saa 10 kuanzia pale inatoka toka. Sasa kitu hicho Lugola alikikemea. Lugola alitoa agizo hilo wakati akiongea na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Busanza wilaya ya Uvinza huko mkoani Kigoma, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi mkoani humo. Sawa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.